Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika uwanja wa Maue ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Malindi dhidi ya Jamhuri kutoka kisiwani Pemba. Mchezo huu umemalizika kwa wiki, maana yake 7-0. Klabu ya Malindi imeweza kuwachabanga 7-0 Jamhuri, lakini tumebahatika kuzungumza kati ya mmoja ya wafungaji wa mabao kwa siku ya leo ambaye ameweza kuweka hat-trick, maarufu kama Baisa. Ataweza kuzungumzia mchezo kiujumla, labda ulikuwaje. Kikubwa zaidi ni kuweza kujinusuru na rasmi leo kwamba wameweza kujinusuru kuweza kushuka daraja. Labda mchezo Baisa kiujumla ulikuwaje?
Mchezo wa leo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, ulikuwa mzuri sana kwa sababu ni moja ya michezo mizuri sana. Hakikisha leo mechi yetu ilikuwa kwa upande wetu ni mechi ngumu sana. Kutokana na sisi leo tulikuwa lazima tutafute matokeo ya ushindi. Na tunashukuru Mungu kwa kujalia ushindi mechi ya leo na alhamdulillah tunategemea inshallah kutokushuka tena sasa hivi.
Kuto kushuka tena ndicho ambacho kimejiri kwa sababu jumla ya alama 40 imeweza kufikisha leo, na kwa zile klabu ambazo zinawakimbilia au zipo katika hatihati za kujinusuru, basi hawatuweza kufikia alama hizo. Namaanisha klabu ya Boys pamoja na Machomane ambao wana alama 35 na alama 33. Labda mchezo unaokuja ni JKU, kiujumla unauzungumziaje mchezo huo ambao JKU wapo katika pressure kuweza kukimbia katika mbio za ubingwa?
Si mechi yoyote itakayokuja kwetu, mechi yote ni ya upinzani na pia mechi yote si kwetu lazima tushinde yani. Yaani timu nzima tulipojengea kuwa tunataka ushindi tu, si kwa upande wetu.
Nikushukuru sana kwa kuweza kufunga hat-trick, lakini nikupongeze kwa kufunga hat-trick, lakini nikushukuru pia kwa ushirikiano wako.
Asante sana, nashukuru sana.
Huyu alikuwa ni Baisa, mmoja kati ya wafungaji kwa siku ya leo, ameweza kuweka hat-trick kwa siku ya leo. Nikwambie kwamba huyo ameweza kwa kiasi kimoja kwa namna moja au nyingine kuweza kusaidia timu yake kutoshuka daraja, kwa vile Malindi walikuwa katika hatua sio salama sana, lakini leo alama 40 zimeweza kujihakikishia kusalia na kuendelea kwa ligi kuu ya Zanzibar kwa msimu ujao. Lakini imeweza kuzungumza pia na mmoja kati ya wachezaji wa Jamhuri kutoka pale kisiwani Pemba ambao rasmi wameweza kushuka daraja. Naam, nimesogeza mic yangu kwa mmoja kati ya wachezaji wa Jamhuri ambao leo wameweza kukamilisha ile michezo 30, maana yake wakijitayarisha kuweza kurudi nyumbani kisiwani Pemba, lakini mbali ya kurudi wameweza kuaga ligi hii ya Zanzibar na msimu ujao kuweza kujiandaa na ligi daraja la kwanza. Labda mchezo kiujumla ulionaje?
Mchezo kiupande wangu yani ni mzuri, lakini si mzuri kwa sababu wachezaji kwanza tumechoka sana. Ukiangalia ligi yetu maandalizi ni madogo sana kwa kweli. Tumecheza jana then unakuta leo tumecheza tena. Kwa hiyo kifupi wachezaji tumechoka sana kwa kweli.
Ligi kuchezwa haraka haraka, labda pengine kwa sababu moja ama nyingine kuweza kukamilisha ratiba na kuweza kupangilia ratiba ya ligi ijayo. Lakini mbali ya hivyo tumeona kwamba Jamhuri imeweza kushuka rasmi. Labda una kipi cha kuzungumzia juu ya sakata hili la kuweza kushuka kwenu?
Kushuka si jambo geni kwa sababu kushuka ni kawaida. Kwa kweli sisi tunasema kwamba mara hii tumeshuka sawa, lakini tutajiandaa na msimu unaokuja kwa uwezo wa Mungu. Inshallah tutaweza kujitahidi kupandisha tena daraja.
Ligi kiujumla labda ulionaje kabla ya nyinyi kuweza kushuka? Kiujumla ligi ilikuwaje unahisi?
Ligi kwa kweli, ligi yetu ya Zanzibar kwa kweli haina maandalizi niseme. Kwa sababu unakuta maandalizi ni madogo sana. Mimi ningalipendelea kwa mfano, sijui hata niongeje, kwa sababu unakuta ligi tunacheza kama bonanza vile, unacheza leo kwa sababu hapo mwanzo unacheza leo unapumzika siku moja, siku ya pili unacheza tena unapumzika tena siku ile. Kwa hiyo unakuta mchezaji pengine unakuta injury, alafu then unakuta timu zetu za uraiani uwezo mdogo sana kwa kweli, hazina ile uwezo. Unakuta unakuja kukaa mwezi mmoja pengine huku, kwa hiyo unakuta timu inasafiri na wachezaji 12 au 13, unakuta tunacheza unakuta mchezaji pengine na injury, lakini hata sababu pengine hakuna, au sio? Yule yule anachezeshwa tena ili mradi kwa sababu kwamba hii ligi imalize tu. Lakini kwa kweli maandalizi ya Zanzibar ligi bado tuko nyuma sana kwa kweli. Tupo nyuma sana, tunahitaji yani msaada au wafadhili kama wapo wajitokeze kwa sana tu, kwa sababu ligi yetu bado haijapata maendeleo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wa Jamhuri ambaye amezungumzia mchezo kiujumla, lakini pia ameweza kuzungumzia hatma yao ya kuweza kukamilisha ratiba leo michezo 30 na kushuka kwao daraja na kujiandaa na kurudi pale kisiwani Pemba. Nikwambie kwamba sina la ziada. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.